Amen. Tena usiogope kupea mwanamke wako pesa. Huyo ndio mlinda pesa. Wewe ni mharibu pesa. Mlinda pesa ni mwanamke. Ukikaa naye umwambie hii pesa kaa naye. Usema kweli kutoa inakuanga ngumu.
Yes. Mambo sawa. Tuimbe ufurahie, Yesu ni Bwana. Kasirika uchekwe. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Mungu amenitendea ishara na kunywa tu maji, lakini nimeona mabadiliko baada ya mkutano wa jana. Sasa anaweza kula, anaweza cheza kidogo, afya imerudi. Kichwa yalikuwa analia kila siku, kila kukicha, imetulia kabisa. Ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Sema amen. Kadhalika hata sisi wote katika nyumba nimeona mabadiliko makuu. Mwili wote kwa wenye walikuwa wagonjwa, udhaifu umebadilika. Na Mungu amani awabariki.
Mwimbaji, karibu tuende kazi. Sema amen.
Amen.
Karibu sana mama.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa namrudishia Mungu shukurani kwa uzima wenye amenipatia mimi pamoja na nyumba yangu. Na nina furaha katika moyo wangu, nina furaha.
Amen.
Ukiangalia hapo pale nyuma kuna baba watoto. Na hiyo ni furaha kuu.
Amen.
Mlikuwanga mnaniita Adisa Rose, sasa ni Adisa Sunday. Na mbarikiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sema karibu sana dada.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nami pia nashukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mlinzi, mtetezi katika maisha yangu. Bwana ni mwaminifu. Mimi nashukuru tu Mungu. Kuna wakati wapendwa wakitembea walikuja kwangu, nikawaambia hii nyumba yangu nataka hii mwaka ikuwe imeisha yote. Bwana asifiwe. Hakika Mungu ni mwaminifu. Haki Mungu ni mwaminifu. Sijui Mungu huwa analipanga tu hivyo ama sijui kwangu. Tayari mzee alinipigia simu nitafute mchanga. Bwana asifiwe. Hapo nimeona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Hata saa hivi vile naongea mlango iko tu kwa njia inakuja, nikitoka hapa naenda kuchukua. Yesu ni mkono wa Bwana. Mungu awabariki na zidi kutenda mema.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika penye Mungu amenitoa hata siwezi kuelezea. Ilikuwa Friday ambapo Apostle walitembelea kwangu. Mzee alikuwa analia sana. Ai, hali imekuwa ngumu. Hata sio kawaida, lakini hata nyumba imenishinda kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ni mwema. Ilikuwa jana akaniambia, hakika Mungu anatenda makuu. Nyumba nimeshalipa, hata fees ya watoto ambayo ni primary ilikuwa imenishinda kulipa. But on Monday watoto wanaenda kulipa fees. Bwana Yesu asifiwe. Hakika huo ni mkono wa Bwana. Hata jana ilikuwa shetani alikuwa anajaribu kidogo. Mtumishi wa Mungu akaniombea jana usiku saa 2. Nilikuwa nahisi vibaya, kichwa inauma, macho inauma, nasikia tu siko sawa. But nilipoombewa, hakika saa hii mimi ni mzima wa afya. Na hiyo ni mkono wa Bwana, si kawaida. Tuweze kujua kwamba Mungu anatenda, hakuna jambo ngumu kwake. Na mbarikiwe kwa jina naitwa.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hata mimi namshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu, amekuwa kimbilio na tegemeo katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Hakika kuna wakati nilikuwa na mtoto shuleni, wakati wa mtihani ilishindikana akawa mgonjwa zaidi. Bwana asifiwe. Pia pastor, hakika mtumishi wa Mungu alimuombea tu kwa simu. Bwana asifiwe. Kupitia kwa hiyo maombi mtoto aliwezesha kufanya mtihani akapita. Hakika Mungu ni mwaminifu. Mtoto anafaa kwenda kesho shule. Shukuru tu Mungu azidi kulinda familia yangu na kunifungulia njia ili wapate tu kusoma. Bwana asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Mama Jane Rose.
Namtegemea asiyebadilika milele, namtegemea asiyebadilika milele.
Yesu apewe sifa. Sema amen. Inua bendera ya Yesu, sema amen. Mimi ninashukuru Mungu kwa maana huyu Mungu mwaminifu unapomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi shukurani ya kwanza nashukuru Mungu kwa maana uzima pamoja aliyonipa na familia yangu tuko wazima. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nashukuru sana mtumishi wa Bwana ambapo nilikuwa nikimsumbua kila wakati nikimwandaa kwamba nisaidie katika maombi, kwetu hakuna amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hakika unapoamini katika Mungu, jinsi maandiko yanasema, Mungu anatenda makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambao mtumishi aliniombea, nikaona kwamba familia inaanza kuregea kwangu ili tutembee pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akafanya miujiza kuanzia mwezi uliopita, familia ikakaa chini ikaniambia kwamba wewe Collins, wewe ndio uko hapa nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wewe ndio umeishi hapa nyumbani, tunakupatia mamlaka ya kutunza hii familia yetu na kutunza hii boma yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana ulikuwa umenitenga, kwa sababu sikuwa nimefanya sherehe ya mzangu mwaka uliopita tarehe 11 mwezi wa 12. Bwana Yesu apewe sifa. Walifanya kumbukumbu ya mzee hadi aliaga. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi wakanisusisha, lakini kuambia kwamba mimi kulingana na maandiko na dhehebu ambayo niko ndani yake hainiruhusu kuambatana na ibada ya sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakatoka kana kwamba mimi sasa najitenga kando, sio wa hiyo familia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu ya maombi ya mtume aliyezidi kuniombea, mimi nashukuru Mungu kwa maana Mungu alitenda makuu. Wenye walikuwa wamenitenga. Sasa hata jana ndugu yangu mkubwa alikuja akaniambia kwamba Bwana wewe ulikuwa tumepoteza kitu chema. Tulikuwa tumepoteza mtu wa maana. Tulikuwa tumekupoteza tukitenga kwamba wewe ndio mtu mbaya, lakini wewe ndio mtu haki ndani ya boma. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nashukuru mtumishi wetu na tunashukuru sana kanisa kwa maombi mnayoomba. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kwa nyumba yetu pamoja na familia yetu sasa tuna amani, tuna upendo, tuna furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninaposimama wakati huo jinsi basi aliyopiga simu kuanzia siku hiyo nilikuwa mgonjwa, kifua ilikuwa imejazana, hata kwa nyumba sasa nikakaa. Hata mama akaanza kuniuliza, wewe unataka kufa? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hiyo ni kama nilikosa kuhudumia huduma ya Mwenyezi Mungu. Nilikosa kuhudhuria katika huduma ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jana nilitembea tu barabara, tukaenda kwa Mamadisi. Nikashika tu katika vyombo vya kanisa tunatengeneza na salo. Nilipona, sijaona magonjwa. Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, karibu sana, karibu nafunga sasa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi pia namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa, kwa sababu tu yeye ndio tegemeo langu. Ninakumbuka ya kwamba wakati maombi ambayo mitume Apostoli huwa naomba, huwa ninakuanga na imani kwa ile kitu ambayo anaomba itatendeka. Kwa sababu wakati tulikuwa na mkutano nyumbani, tulikuwa na mkutano mkubwa, mkutano ilikuwa ya joint. Apostoli alitaja tu na mdomo yake kati, kwa hii boma wakati nitakanyaga hapa, tulikuwa na nyumba za nyasi kuanzia chini mpaka juu. Alisema akikuja siku next atapata nyumba za mabati. Yaani ile vile alitambuka, niliona kweli Mungu alitenda. Kwa saa hii vile alitambuka kuanzia juu mpaka chini ni nyumba za mabati. Mungu alitenda vile alisema na ikatendeka. Huwa akisema kitu huwa ninaamini, nikishaamini naye inatendeka. Wakati nilienda kwa apostle kumwambia ninahitaji kufanya plasta nyumba yangu, nilimwaga mchanga, lakini nikijaribu kufikiria mambo na kujenga, mambo inaenda kombo. Apostle akaniwekea mkono. Vile alivyoniwekea mkono, sasa imekuja imepiga wanadamu, imechanganya wanadamu akili, kwa sababu nilikuwa na niseme biashara. Sasa nikapiga hesabu nikaona hii duka nikitoa hapa pesa ninunue simiti nijenge ile nyumba, kwa sababu hii ni vitu ya baadaye, itawezekana. Ni kweli nilichukua simiti mifuko 15 kwa duka, duka ikarudi chini. Sasa imechanganya wanadamu, wanasema ati mchawi alisimama pale akaniroga, ndio maana duka imeteremka. Lakini wajui Mungu alitenda. Nikachukua pesa mahali pale nikajengea nyumba. Sasa hii ninakaa mahali pa, yaani ni mimi ninaona Mungu anatenda vile mitume alitangaza ya kwamba hii nyumba itaisha. Ni kweli vile nilifanya hivyo, fundi akakuja nikajenga nyumba hiyo. Sasa hii nyumba hata watumishi wa Mungu walienda mahali pale wanaona tofauti iko. Tumpigie Yesu makofi. Nashukuru kwa saa hii huwa nitakuwa ninaamini ile jambo litakuwa linatoka tu kwa mdomo tu ya Mkristo, nitakuwa naamini litatendeka. Ni kweli huwa ninaamini litatendeka. Sasa wanadamu naye inawapiga tu akili, oh, Mchawi ametembelea huyu kwa duka imeanguka, mara huyu ameenda hivi kwa sababu ya ABCD, lakini ajui Mungu anatenda, kuna jambo Mungu anatenda mahali na hawezi jua. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa maana yeye ndiye anatenda, lakini huwa anaangaza boma letu. Ndio maana ile wimbo inaimbanga angaza, ndio napendaga kuimba mahali hapa, naimbanga na sababu, siimbangi ati naimbia tu. Baba wangaza, angaza, wangaza, Baba wangaza, Baba wangaza, Baba wangaza, Baba wangaza, wenye tumaini, Baba wangaza, wale waimbaji, Baba wangaza, wale wa imani, Baba wangaza, wenye tumaini, Baba wangaza, wale washiriki, wale wachungaji, wenye tumaini, Baba wangaza, Baba wangaza, Baba wangaza, wenye tumaini.
Shangilia Yesu.
Haleluya! Hiyo ni ushuhuda wangu, Mungu anatenda.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Tumuinue tukisema Yesu mfalme wangu.
Shangilie tukisema Yesu mfalme wangu.
Oh, shukuru tukisema Yesu mfalme wangu.
Tukisema Yesu mfalme wangu.
Baba na tumuinue tukisema Yesu mfalme wangu.
Shangilie tukisema Yesu mfalme wangu.
Baba tumuinue tukisema Yesu mfalme wangu.
Shangilie tukisema Yesu mfalme wangu.
Pia mbariki.
Bwana sifiwe sana. Butula Assembly, mko ndani ya Yesu. Langu ni kwamba mshike yenye mambo tangu Alhamisi na mtabarikiwa zaidi. Bwana sifiwe sana. Muwe wasikiaji watendaji wa neno la Bwana na Mungu atawabariki. Najua mambo mengi na watumishi wa Mungu waliotangulia. Kwa hivyo nina furaha kuu maana yake ndani ya huduma mko active. Bwana sifiwe sana. Na ndani ya huduma hiyo, ndani ya matendo pia, ndani ya maombi, ndani ya kufunga, maana yake ni Mungu anajua na Mungu anayatenda. Kwa hayo tu, Mungu amani awabariki sana.
Pikia mama ndani, ninakula, ninakunywa kati yao, inavalishwa. Nashukuru Mungu awabariki. Sema tubarikiwe. Sema tubarikiwe. Sema tena tubarikiwe. Bwana awabariki, Bwana watende mema. Ninazidi kuomba ya kwamba nishike mkono, nishike mkono, maono ya kanisa ya Butula iendelee wapi? Mbele. Sema amen. Bwana asifiwe. Karibuni sana watumishi wa Mungu Butula. Natarajia baraka kutoka kwenu na najua kwamba tutabarikiwa. Sema amen. Najua kama tutafanya nini, tutabarikiwa.
Ukiomba maneno mawili, wewe unakuanga tu ukiomba hapa, lakini uko kwa huyo mtu. Si unaona ni tofauti kidogo? Si unaona yeye ameniambia naye tofauti. Nikikuombea kwa simu, mimi mwenyewe nafikiria niko hapa, lakini niko tu kwa mali huko hapo na kuweka mkono. Sasa unaona yeye ameleta tofauti. Amen. Mtafunguliwa na mtabarikiwa. Penda kazi ya Mungu. Penda huduma, omba. Unajua ukiwa ndani ya huduma mtu mwingine anaweza kufikiria mbona uko na hasara. Nataka nikwambie kila kitu natolea Mungu, Mungu atarejesha. Baraka zako atarejesha. Si hasara. Ukikaa hapo ukifikiria oh nimetoa kuku yako vile inakula. Kuku zako tunataka zikuje kuku mingi kabisa. Amen. Hallelujah.
Ambalo wacha Mungu wazuri hudumu katika neno. Kwa hilo unabarikiwa, unafunguliwa. Mpe Mungu nafasi, alipokuita yeye naye atatenda. Kwa hayo tu, mtumishi, karibu tupe neno unaposikia.
Simama kwa miguu yako tushangilie Yesu. Karibisha mtumishi wa Mungu. Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe. Asante, mmeimba ati asante fadhili zake. Amen. Unajua fadhili ni Mungu anakufadhili. Haleluya. Kitabu chetu ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 7. Kama na Agano Jipya Agano Jipya huwezi kuipata. Inaita Kumbukumbu la Torati mlango wa 7. Nataka uone Yesu wa Nazareti, huyu ni mtu tofauti kidogo. Nataka nikwambie yeye ni mwema na anaweza tenda mema. Haleluya. Nataka nikwambie baraka zako sio kataliwa, Mungu anaweza kurejeshea kwa haraka alafu akitakase. Amen. Kabla sijaendelea niliwaambia kwa ajili ya matoleo peke yake, wananiambia kutoa kwako kwa kanisa na kuendelea. Ile miaka ungekufa, Mungu ataongeza juu miaka ngapi ya kuishi. Amen. Kwa ajili ya kutoa. Mimi nimejaribu sana. Hata tafadhali nibaki pole, lakini hiyo nikitoa niongezwe 20. Dunia ni mzuri sana. Amen. Unapoona Yesu wa Nazareti, unapomzungumzia huyu ni mtu tofauti kidogo. Nataka nikwambie neema na fadhili zake zinapokaa ndani yako hakuna mtu atakushinda. Amen. Tuna mahali unakaa unaona huwezi kubarikiwa, lakini nataka nikwambie tuna kitu. Tuna kitu ndani ya maisha yako Yesu atakuja kukupea. Amen.
Nasoma Kumbukumbu la Torati 7 kuanzia penye Deuteronomy kwa ile lugha nyingine.
Kwa Kiingereza inaitwa nini? Hasa sawa.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makuu yenye nguvu kupita wewe.
Yaani Mungu akikuweka mahali, Biblia inasema ataenda kung'oa mataifa 7. Amen. Ile ya maana mbele yako. Tuna mataifa 7 ya mapepo. Tuna mataifa ingine 7 ya mapepo. Ndio unapoona kadri ya utukufu wa Mungu, nataka nikwambie kile kitu kilio mbele yako, hata kilio taifa la ngapi, hala la mauti, Bwana atang'oa mbele yako mataifa 7, ile yenye nguvu, yenye nataka ichukue iweke huko, Yesu atakufufua kutoka kwa hiyo. Amen.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema Wahiti na wote hiyo vyote mnapoendelea mataifa 7, Yesu ataenda kuing'oa. Amen. Biblia inasema atang'oa makanisa mataifa 7 mahali atakuweka wewe kuishi.
Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa.
Bwana atawatoa mbele yao, tutawapiga. Haleluya. Hanapo pepo linapojitokeza wala magonjwa, kwa Bwana atatoa mbele yao, tutapiga. Haleluya. Ndio unapoona Bwana ataondoa, tupee sisi tupige. Amen. Ndio unapoona maisha yako lazima uione Mungu atakuja kutendea mambo makubwa. Uwe na tumaini, Yesu atakuja kupea haja ya moyo wako. Amen. Haleluya. Atawatoa na tuwapige mataifa hiyo. Amen. Ile mataifa ya mashetani sisi tutapiga
Bwana ataondoa, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane.
nao. Hata kuona nao huwezi, kwa maana watakuwa wana wa Ibilisi. Nataka nikwambie leo hii tuna mataifa ingine ya Ibilisi, usioane nao. Amen.
Amen.
Unapokuwa mtu wa Mungu usiende kwa watu wa mataifa. Biblia inasema usioane nao, uwakatae, hao ni watu wa mapepo. Haleluya. Unapoona Yesu akikaa mbele yako, wanasema usioane na wale ni watu wengine. Amen.
Binti yako usimpe mwanawe mume.
Usimpe huyo mtu wa mataifa binti yako. Sasa mnaanza kuniangalia. Haleluya. Mtu wa mataifa, ambia jirani, mtu wa mataifa. Amen. Yaani lazima usimpe binti, kwa maana yake huyo ni mtu wa kung'olewa, ni mtu wa pepo. Maisha yake hawezi kuifanya katika mtandao nafasi. Amen. Anaweza vunja yani milango yako ya huduma ukabaki mtu wa pepo. Amen. Ukaanza kusema oh, mimi Mimi, unaanza hata kuongea kutakushinda.
Wala usimtwalie mwanao mume binti yake.
Yaani hata usipeleke huko kijana aende achukue huko. Hao ni mataifa. Amen.
Amen.
Unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako, nataka nikwambie maisha yako ibadilishwe na Yesu akupe haja ya moyo wako. Maisha yako yataenda kubadilishwa katika utukufu wako. Amen. Na hata ule anaposema hataweza, nataka nikwambie leo hii Bwana atatenda, utaweza. Haleluya. Hata kama mtu amekufungia kwa ng'ombe, ng'ombe itakata kamba, ndio utafunguliwa. Haleluya. Hata kama amekufunga kwa murukenge, yote itaondoka na kukimbia. Yesu atakuachilia. Haleluya. Hiyo ni mambo tofauti inaenda kutendeka.
Usimpe mwanao mume wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamgeusia mwanao mume asinifuate.
Atamgeusia
Mwanao mume asinifuate.
asinifuate. Kiribusha tensa glory skata lewa power this another glory. Atamgeusia. Ndio unapoona ukikaa ndani ya Kristo. Mimi nashangaa ibushika Mose relenza glory skato lewa baba. Ikifika ndoa, ukimwambia mtoto anakwambianga wachana mimi. Wewe uliolewa. Niwache kabisa. Hapo ni kiburi cha uzima sasa cha ukoo kimeingia. Ni ule mtu wa mataifa. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie Biblia inasema usijaua kawa huyo. Unaweza kuenda kwa mwana wa Ibilisi ambapo maisha yako yakakushinda, ikawa vizuri. Ile baraka ulikuwa nayo shetani akaichukua. Haleluya.
Haleluya.
Nataka nikwambie leo hii, ninawaambia watumishi wa Mungu wengi, naona wengine wana chumvi, wengine wana mafuta, wengine wana mishumaa, wengine wana vitambaa vinafunga hata mapaka. Lakini nataka nikwambie, kumbuka neno moja. Neno hili la Roho wa Mungu anapokuwa juu yako, vyovyote vinapojipanga kupigana naye, Mungu ataenda kupigana na hao watu. Haleluya. Na ule anakuona na kuchukia, chuki zitarudi kwa boma yake, kwa maana wewe una tumaini ya Kristo.
Atamgeusia mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine.
Yes, wapate kuabudu miungu mingine.
Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atawaangamiza kwa upesi.
Yeye atawaangamiza upesi, kwa maana utakupeleka katika miungu mingine. Haleluya.
Haleluya.
Atakugeuza wewe ulikuwa wa Mungu, sasa unarudi kwa miungu mingine. Ndio unapoona Bwana anapokaa ndani ya maisha yako. Nataka nikwambie utafika mahali uone utukufu wa Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Aliyokufunga lazima aachane na wewe. Haleluya. Hata kama alikufunga kwa bafu, bafu hiyo iungue moto na wewe uamuke. Haleluya.
Lakini watendeeni hivi, sivunjeni madhabahu zao, sipomosheni nguzo zao.
Funjeni nini? Si niliwaambia hapa mfunje madhabahu mkakataa. Funjeni madhabahu ya hao watu. Haleluya. Ndio mtaona raha ya Mungu. Msipofunja madhabahu yao, miungu yao, masanamu yao, nataka nikwambie maisha yako utaiangalia. Lakini Yesu wa Nazareti anaposimama mbele yako, nataka nikwambie shetani hana mamlaka juu yako kama umepokea nguvu za Mungu. Haleluya. Watakumrudisha chini ya miguu yako, utamkanyaga. Haleluya. Lakini ukimuinua mbele yako, basi atainuka kupita kiasi. Amen. Nataka nikwambie, penda Kristo na moyo wako wote, na uone huduma wako utasimama na kila kitu utakaa maisha ya kusema, lakini nakwambia maisha yako itabadilishwa. Amen. Haleluya.
Yakateni maashera zao, siteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.
Baada ya kuvunja madhabahu tuteketeze nini?
Sanamu zao za
Ndio unapoona Roho akishuka anateketeza vitu vyote. Watu wanasema oh, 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 lakini vinateketea mpaka madhabahu yao inaenda. Ndio Bwana anaanza kufungua maisha yako. Amen. Najua utatishwa, lakini vitisho utavishinda. Utavishinda kwa damu. Kwa damu ya Yesu. Ambia jirani, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Wewe ni taifa takatifu kwa Mungu wako. Ndio nataka nikwambie, unapoona wokovu wa kila mtu, mtu akudanganya nguvu na kila mtu. Ingekuwa kila mtu amekuwa amejaa hapo. Amen. Wewe ulioitwa utachaguliwa. Tuna watu.
Watu waliitwa wajachaguliwa, lakini ukiitwa ukachaguliwa, nataka nikwambie hata uende kwa shetani atakutoa huko, atakurejesha. Amen.
Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walio juu ya uso wa nchi.
Yaani amekuchagua kuliko mataifa yote uso wa nchi hii. Nataka nikwambie leo hii, Mungu hawezi wekewa na miungu. Mungu ni Mungu walio ondoa miungu ndani yako, na Roho wa Mungu anakaa juu yako, na baraka zako zifanye zitaingia. Amen. Haleluya. Kuna mtu ukitaka kukosana naye ongea kwa mume wake. Ongea ati mume wako huyu naye natembeanga na suti moja. Atakujibu vizuri. Ama hata hawa hafupi. Atanyamaza, mara ya pili atakukataza. Koma. Nikome kwa nini? Usiongee kwake. Bwana asifiwe sana. Yeye anajua tumaini lake na yeye ni nini. Haleluya. Unapokaa ndani ya Kristo Yesu akae ndani ya maisha yako, maisha yako itageuzwa, itawekwa panapo nafasi. Haleluya. Amen. Oh, wangu huyu ni mchoyo. Hajafunja madhabahu ya uchoyo ya kwao. Lazima vitu vya uchoyo lazima utoke ndani. Haleluya. Unaona mtu anakaa kanisani, hata oh. Si mnajua tu, sisi hatujui. Mungu anajua kuliko sisi. Amen. Mnajua tu sifanyingi kazi. Hatuongei kuhusu kazi, tunaongea kuhusu kutoa.
Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote.
Hakuwachagua mlikuwa wengi kuliko mataifa yote. Aliwachagua wachache kwa maana anajua nyinyi ni watakatifu. Roho wa Mungu anapokuwa juu yenu.
Kwa ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Tuko wachache kuliko watu wote. Watu wengi wana makanisa zao zimejaa, wanasema kanisa, lakini wachache ndio walichaguliwa. Amen.
Amen.
Vile tuko wachache hapa tumefanya nini?
Wachaguliwa na Bwana.
Haleluya. Nataka niwaambie neema tuliyopewa inatoka kwa Bwana. Ni kazi kubwa Yesu ametupea. Amen.
Amen.
Pendeni kazi ya Mungu, pendeni kutoa na kufanyia Mungu kazi. Jengeni nyumba ya Mungu, mtaona ukuu wake. Amen.
Amen. Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuitimiza uwapo wake aliyowapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu.
Yawatoa kwa mkono wa nguvu wa mapepo. Yaani anawapenda. Anafanya nini?
Anatupenda.
Amen.
Amen.
Najua ushuhuda wao jamaa. Wajamaa hao ushuhuda wao. Leo wako na kusema hapa Butula. Sijasi yako akiwaonya, sijui mliwahonga. Kila mtu anaongea tu, Butula ifanye nini?
Barikiwe.
Na Mungu alisikia. Asikose kuwabariki. Hiyo ni ngumu. Mungu ukisema kitu huwa anachukulia hapo na anabariki watu. Amen. Uelewe, shika neno la Mungu liwe ndani yako, maisha yako yatakuwa maisha mazuri. Nataka nikwambie watu wengi wataona tu wewe ni bure, wewe ndio mzuri sana. Bure anakuambianga pokea. Bure fanya nini? Ndio vile mimi niko.
Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Yes.
Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa.
Nyumba ya utumwa anakutoa mahali ulikatalia huko. Amekutoa kwa waganga uliokatalia. Anakutoa kwa ukoo uliokatalia. Amen.
Amen.
Unaposimama na Kristo, unasimama vile huyu mtu anaitwa nani? Ouma aliwaambia mimi sitafanya mila ya baba yangu. Wakasema tutakukataa. Na akasema mimi sitafanya. Si ilikwisha namna hiyo? Si wakufanya peke yao. Hiyo ndio msimamo wa imani. Umesimama na imani, usikontrole na pepo. Amen.
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu.
Jueni Mungu wenu watu wa Butula ndio Mungu. Unaona kitabu chenye ameleta. Mungu wenu ndio Mungu. Sijui kama mtawacha Mungu wenu mwaminifu huyo tena muende kwa mwingine ule mkora huyu. Unajua wakati nilikuwa Butula hapa, kabla sijajuana na Veronica ama Night Esro. Yani ilikuwa kitu cha kushangaza. Watu walikuwa wameamini Legio Maria. Maji tu chai.
Ndimu imechemshwa sasa. Mwangaza uliletwa. Uliletwa na Veronica. Nilimwambia yeye, nilimwambia kwa mkutano. Yeye lazima anipe kitu ndio nitoka hapa. Ndana ule mwenye kwa kazi anafanya tu. Au mshere anafanya tu kazi. Maneno kusema bora aambie mtu amsaidie. Maneno mengi kulalamika sijao.
Hakuna.
Mkilalamika mimi siwezi kula, si mnajua. Ukianza tu wewe uko nunua. Nitafika tu kwa jikoni wanasema anasema hakununua, sitakula. Maana usuru wangu ndio hiyo. Sasa vyangu usilete vikwazo. Amen. Ulete nini? Huyu jamaa naona anataka keyboard sana. Nitakamata makono yake. Mnakubali aanze kupiga keyboard ataacha masomo? Eh? Nataka nimshike makono yake keyboard iingie ndani. Si mnataka, mimi naona anataka keyboard sana. Amen. Simu yake nataka keyboard. Leo nitamweka makono yangu. Kabla huyo akitoka sibara pateni, yeye pia anafanya nini? Ndi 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 ndi. Watasaidianga tu yeye, lakini yeye ajue nini? Keyboard. Si mnaona hii? Ona kitu nimewaza kizuri. Simpigie kwa makofi basi. Mtu akitaka kitu mpe.
Ndiye Mungu mwaminifu, mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao.
Wale wampendao. Mungu mwaminifu kwa wale wampendao. Amen. Unaona sisi tunatokana vile tuko na Paulo, maisha yetu ni maisha ya nje tu. Hata maboma yetu sijui kama ni iko sawa, lakini tuko tu hivi. Vile tuko hapa hivi. Hii saa nyingine ndio tutapumzika Sibale. Tena tuko na matanga mengine huko Samia tunasema tuende. Sasa hatuna siku ya kupumzika. Tukitoka hapa tunaenda Buburi tena Ijumaa. Nairobi waliniambia, unajua walinipa neno mpaka wakanisitua. Nikaanza kusema Butula hakuna kitu. Na kusindikiza walijaribu. Nilikula miezi 5. Walijaribu kusindikiza wale waje. Nilitoka Nairobi kama vile natokanga Butula. Amen.
Amen.
Nilitoka Butula siku nyingi na madeni, siku nyingi na vitu vya kukopa kopa kwa majirani mchumbi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Nairobi pia ilikuwa hivyo. Unajua ikakuja katamka kwa mkutano. Mbwemwe. Huyu mtu kulingana na kazi yenye anafanya hii mmeiona. Kangemi watu wakianguka. Hata mwimbaji mkubwa ndiye alibeba mguu juu. Sasa nikawauliza, hata tufanyaje? Watu wakaanza kujadiliana. Sisi tumchukulie tikiti ya ndege. Wampelekea tu Kisumu na anaanguka Nairobi, tena anatoka Nairobi anaanguka Kisumu. Watu wakapiga makofi. Kaka kaka kaka. Sasa niende kwa ndege. Utoka kwa mtoka yako uende kwa ndege. Sikia kwa wale waje wa Nairobi. Lakini nataka nikwambie, kama utabarikiwa, penda Mungu. Toka kwa vikwazo. Chukua Mungu akae au mwokozi wa maisha yako. Vita vile unaonaga vitafanya nini? Tena matamshi yako inaweza kubariki mume wako ama imfanye nini? Imlaani. Mnaweza laaniana tu watu ngapi? Unajua laana ya mwanamke ni mbaya sana. Wewe huko anguka na gari, na anaanguka na gari. Amen. Ndio unapoona kadri ya neema Roho tuliopewa, nataka niwaambie kanisa liwe na utukufu kwa maana lina haki. Amen. Ombeni maombi yote. Mtu awe na maombi kanisani, muombe. Ina sasa siwe na kanisa. Amen. Watu wa kumuitisha nani? Mungu. Unakuja kama kanisa liko moto.
Na kushika amri zake hata vizazi elfu, naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuangamiza, hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye.
Yeye hatakuwa mlegevu kwa wale wanayemchukia, ataangamiza hao watu. Amen. Wale wanasema watu walikunyang'anya baraka yako, Bwana atafanya nini? Amen. Hallelujah. Unajua niliambia Ndanje pastor. Ni mtu anaitwa nani? Franco. Huyu mtu wachana naye. Huyu mtu alikuwa kunywa dawa akafanya nini? Mtu alikuwa anaenda kwa barabara aikanyagwe. Alikunywa, alioga chang'aa kama unaweza oga maji. Mtu amewacha kuimba tu, hata akiimba vibaya, shangilia tu. Tucheze tu namna hii mpaka asoee. Kwa maana amemtoa mba. Msemaji yake ndio wanajua. Franco vile alikuwa. Masemeji wanaangalia Franco hata hawezi kuamini Franco. Hata akipiga nyama pia apige chapati.
Alipuranga kipikako samaki pia samaki ilipigwa achinje kuku yake yenye hajapanga. Mungu alimteua na akamsimamisha. Amen. Alichaguliwa na akafanya nini? Wacha kusimama na Frangombo unapishana naye. Utakula vitu vyako vikwisha kwa nyumba na Frango vyako vitaongezeka.
Hatakuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake.
Yes.
Basi usishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo usitende.
Yaani amri na sheria uliyopewa alikuwa kuamuru leo na ufanye nini? Utende. Amen. Hallelujah. Kanisa mkiwa vile mko, mimi sijaona mna shida. Kile unaona kinakufinya niambie, nitaomba tu kinaisha. Amen.
Amen.
Kama kinataka kufinya, niambie, niombe. Amen. Nitaitisha ujumbe huko na inafanya kazi. Lakini itakuwa siri yako. Na mwingine anasemanga tu, na mwingine alikuja akaniambia tukemea bwanangu aache kazi. Ati ameoa wanawake wengi, kemea tu afanye nini? Nikamuuliza sasa akirudi nyumbani nikikemea aache kazi utakula nini? Akasema mimi ndio nimekuambia. Nikasema baba, katika neema mama amesema kemea. Kufika asubuhi, halo madam, unajua walinisimamisha jana mtumishi aliomba arudi kwa nini? Hata makosa ile sijui. Nikasema baba, mrejeshe kwa kazi tena, amekataa. Tena nikarejesha kazini, akaanza kuendelea na kazi. Amini tu, kazi ya Mungu itatendeka. Amen. Biblia inasema wenye haki wataishi kwa imani. Mimi nawashangaanga hapa, naona mtu anabahatiza tu. Ati hawa wacha niende waniombeeko, kama nitapona nitakaa hapa. Na mtu nimeomba kama umekesha huko. Ijumaa nilikuja hapa. Alikuwa kwa nyumba. Simu nilisikia tu jana. Kesha ilikuishia hapo. Ndio huyu anakula ugali. Sisi mwanaume alikuwa na watoto wake wawili. Kabla sijatoka na kaingia kwa nyumba. Mtembea hospitali yote ameenda. Nikamwambia wewe unaona nini? Anaonanga mtu mwingine akiamka kaburi alikufa kwa bomani. Nani alikutumia? Piga huyo mtu. Kwa maana Biblia inasema atakupenda mpige. Hata jana simu hata sijalala. Nimeomba kwa simu, ingekuwa tu nyumba ya yenye tuna connect na wakina John, wangelala. Kila saa omba. Ndio maombi yako mwingine huko. Omba mtumishi, mtoto wangu anaenda. Baba katika Paulo yako jana nasikia Paulo. Hii Paulo nyango kukwasi. Imbara Paulo ni pepo libele mlango mkembe Yesu. Amen. Simu imeomba usiku wote. Haina nafasi. Kila saa. Wewe Nairobi ndugu ya Paulo. Mwanamke ameshindwa. Sasa Paulo ndio naambia Paulo anajua mwenye naombea mili. Paulo. Sasa Paulo akaamka akasema sasa saidia hao maombi. Hata nikaanza kusaidia sasa hivi. Mwanamke alipo tu na Bwana ananiambia, bibi ananiambia nitakufa. Kaambia pepo mchafu, toka huyo mtu alale usingizi. Amen.
Amen.
Tangu saa hiyo sijaona akinipigia. Lakini alikuwa analia, mwanamke alilia. Ukiwa Bwana pako utatoka nje pia ulie. Wapenda nao? Akilia pia ulie. Mnalia wanga wawili. Wale ni wapenda nao. Unapoona Yesu wa Nazareti anapokaa ndani ya maisha yako, una change tabia, unamfanyia Mungu kazi. Amen.
Amen.
Watu kukudharau usione ni kitu. Nataka nikwambie, familia ya Mungu ni takatifu. Familia ya Mungu ni nini?
Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema aliyowapia baba zako.
Yeye atakupea, atakutimizia rehema, atakutimizia, atakubariki, hata familia yako utaona imebarikiwa. Amen. Ndio niliwaambia wachungaji ambaye mwambie kila mchungaji awe na nini? Wasiwe na maziwa kwa mdomo wa kihubiri. Watu watafanyanga amen, wanaangalia maziwa. Mnaona wengine kuhubiri wanakuwa na maziwa. Hatutaki bala, utatabika. Tunataka tu ile yenye iko atatuzuia kunywa maziwa yenye wameleta kama hivi. Sasa mchungaji akihubiri akuenge na nini? Kila saa. Tena mbili. Kama ni mtu wa jasho sana hii kikwisha na chukua ingi. Kwa maana wachungaji wengi wanatema mate. Bwana asifiwe. Nikaambia Ruka ruka. Amen. Wamama, mimi najua mjaona wachungaji wakitema mate. Mnaona? Sasa kama wenu huyu kama hajaanza kutema mate, mnunulie kitambaa au nawe ngapi? Hata hiyo kwa kanisa hapa atatema kwa mate watu mate. Mfikiriege ni uji, kumbe ni. Amen. Hiyo ni ukweli. Mimi nasemanga ukweli na ninaenda. Tayari sasa siba jana hata kikataa leo. Sasa siba.
Naye atakupenda na kukubariki na kukuongeza tena.
Atakupenda na kufanya nini? Na anakupenda kabisa alafu akubariki. Nataka nikwambie Kristo akupende na akubariki.
Atakubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, mangeo ya ng'ombe zako na wadogo kondoo zako.
Yaani hata kondoo zako atabariki uzao wa tumbo yako. So unasikia vile imeandikwa inasema? Amesema atabariki wewe peke yako. Uzao wako kwanza. Uzao ng'ombe zako, kondoo wako, nafaka, mafuta, nyumba yako. Unajua kuoa ama kuolewa ni kitu muhimu sana. Lakini mtu aliniambia, nilienda kwa nyumba nyingine akaniambia kuokoka ni rahisi, lakini kushika wokovu ni kulinda wokovu ni. Tuna mtu ameandika huko gero, ukiingia kwa nyumba yake anaandika kuokoka ni lakini kulinda wokovu ndugu yangu ni ngumu. Mimi nasomanga kila nyumba yenye naenda. Ndio unapoona kadiri ya utukufu napowaambia kanisa, Yesu wa Nazareti huyo ukimpenda, Biblia inasema utakuwa mwenye haki na maisha yako yatakuwa mazuri. Amen. Nataka nikwambie na mwingine alifundisha kwa TV channel nikacheka. Ati tuna mtu anasema wacha nitoroke hii kanisa niende ingine huko. Na alikuwa na dhambi. Ati dhambi yenye alifanya hapo, hata akienda huko inamfuata tu, atanifuata. Shetani ni wawili. Na Yesu. Sasa ukitoroka Yesu huyo aende kwa Yesu mwingine, si ni ule ule tu. Utaendelea na dhambi yako namna hiyo. Lakini Mungu anakupenda kwa ajili ya huruma wako. Amen. Ndio unapoona neema ikishuka, hakuna mtu wa kukutisha, hakuna mtu wa kukufanyia nini. Amen.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote, hata hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu.
Tuna mume atakuwa tasa kati yenu, mtabarikiwa.
Hapana.
Amen. Sijui ndio mmeleta hivi maandiko niwasomee. Hiyo ndio ujumbe. Haleluya. Vitu vyetu vitakuja kubarikiwa mpaka mshangae mseme tulikuwa tunachelewa tu kumfanyia Mungu kazi. Mtaenda kufunguliwa. Amen. Koka kanisa wachana kuogopa kucheza. Na wengine inua Yesu na inua Yesu. Hali kama kwani. Wenye haki wataishi kwa imani. Na imani tuliyo nayo inashinda wachawi. Imani tuliyo nayo inashinda ukoo. Imani tuliyo nayo inashinda adui wetu. Kwa maana Yesu ni mponyaji. Ndio naona leo sijaitisha kwaya. Umeona nikiitisha kwaya? Sikuita kwaya kwa maana nilijua kwaya saa hii imeimba, imemaliza kazi yake. Amen. Nilikuwa nataka kuwekea wimbo yenye ukisikia nikiimba. Enyi watu wangu niliwatoa Misri, nanyi mkanisaliti kwa wale makuhani. Nyinyi hakuna. Kwenu hapa hakuna kusema kweli. Ningeimba hiyo wimbo. Naimba sibale peke yake. Tuna mikora ndani. Kinaniangalianga. Kinanifanyia mdomo na mimi. Na kiambia Yesu yuko mbele yetu. Amen.
Amen.
Hiyo wimbo naimbanga na mfano sibale, watu wananiuliza kwa nini anaimbanga tu wimbo yake hapo? Niwatoa Misri. Tena mkanifanya mkanigonga nyundo. Ngongo. Ndio naona naambianga sibale nikiamka nasema enyi watu wangu. Wakati mwingine niwape makuhani walifurahi. Watu wanasema yeye naimbanga makuhani ya nini? Makuhani wanakuanga waandishi na Mafarisayo. Unajua kanisa ina waandishi na nini?
Mafarisayo.
Hata hapa.
Hata hapa tuna wahandisi na nini? Lakini Swabeti anakana. Unajua Swabeti leo ndio ametuambia kwa ati amefaa nani?
Kimilson.
Eh?
Kimilson.
Sio nani? Amesema amefaa kikara.
Kimilson.
Umesikia? Amefaa kwa
Kimilson.
na alituambia tufanye mtu mbariki.
Mbariki.
Mtu wa maono aina hiyo utaongea maneno yake.
Hapana.
Si abarikiwe. Mtu mwenye anakumbuka mchungaji afanye shuti, huyu ni mtu wa kuchezea. Tuna watu wengine kwa kanisa wanasema hata mume wangu anapenda t-shirt, nasema nitanunulia mtu mwingine suti. Na huyo msichana hajaolewa, unajua. Tungepata wasichana wengine kwa kanisa hii wenye hawajaolewa aina hii. Hii kanisa lingejengwa ghorofa. Amen. Ana maono. Ana nini? Sasa hii jamaa paka vile longi itararuka. Ndio baraka ya msichana hiyo imeisha. Itakuwa mwaka gani? Uko na shuti mingi. Justus Barasa tulipoingia Nairobi pia akavaa kitenge. Kasimama. Kamuuliza na hii kitenge. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie leo, mkikaa na mtumishi wa Mungu msifikirie kazi yake. Fikirie kazi yenye anafanya wapi? Mtu amemsonea mache. Anakuja naye ati nimesonewa na mshirika. Mshirika ndiye amesona hii. Bwana. Wewe pia umesonewa? Mjaluo mwingine alikuwa hapa nikamwambia huyu mtu wa Mungu huyu. Huyu ni pastor. Pastor hapa eh. Nikamwambia dokta. Mjaluo aliniangalia, PhD. Ni huyu huyu. Ni pastor hapa. Mimi nitakuanga tu hapa. Huyu mtu msomi. PhD. Huyu ni mtu hata na anahubiri injili unaona tu kama mtu mwenye hata hana maringo hapa. Akasema PhD. Huyu amekuwa profesa. Wacha niogope kidogo. Mjaluo pia alikuwa amesoma kabisa. Anaitwa, yeye alikuwa amesoma mpaka amekuwa anaitwa computer engineer. Anasema hata vyangu hii ni bure. Na huyu jamaa kaenda akamsalimia. Ni mtu tofauti kidogo. Sijui sasa hivi angekuja leo tungeongea maneno mengi naye. Amen. Nataka hao mtu wa salama sana akiwa hapa. Amen. Nataka Mama Assembly kulingana na kazi yenye anafanya. Hataki vikwazo sasa hivi. Sitaki nione vikwazo. Nitampinga vikali. Amen. Kwa maana kazi niliona akifanya jana, anakimbia kwa amekimbia huko. Unajua huyu mtu akifanya kazi ya Mungu namna hiyo, lazima umheshimu. Ningegombana na yeye. Sisi tunagombana kwa siri. Huyu nyinyi mwezi jua. Amen. Lazima amani niione, kila kitu nione anakaa na amani. Huduma usaingia kwa hiyo nyumba. Usaingia, naona nataka kuombea hiyo keyboard. Yaani huduma isafanya nini? Inalinda, inatunza. Yule alikuja kuniambia tena nataka kipaa changu mwenye ameenda Kericho. Alikuja akaniambia na mlu. Alikuja na Justus. Unajua babu, hii kipaa mimi ndio nitachukua. Anaitwa Elias. Nikamwambia, ai bwana utaweza hii ati hii. Nataka kuwa tu vile unaenda hivi. Lugha hizi nitazichukua. Nitazipapasa kwa watu kabisa. Nikamwambia bwana Elisha, Elias unataka kuambia pakubwa sasa. Ni soma kwanza. Soma kwanza ndio utaangalia Yesu. Amen. Hallelujah. Anatumaini ya kitu fulani ndani ya moyo wake. Amen. Nyumba hii itataka siwe na amani. Nyumba zenu tunataka siwe na amani sana. Amen. Unajua nyumba za Ukristo tunataka siwe na amani kuliko nyumba za watu wa mataifa. Unajua Biblia imetukataza tusije tukapeana watoto wetu kwa watu wa aina hiyo. Sio unayosemekana. Biblia imetukataza. Sasa Wakristo ndio nataka nyumba zao siwe na amani, siwenge mstari wa kwa. Kama unafanya kazi usizoee kukula tu omena peke yake, meno itaumia. Jaribu sana kuchange change kulewa nyama. Siku moja hata wakupewa hakuku kufanya nini, uburudike nao kwa nyumba, usikie kwa vizuri. Usikulie kwa mikutano. Euosa. Note hasa. Nolenge imondo. Nolenge sinama. Nolenga ino. Ochomalamu otamuno wala omwe supu. Euo. Amen.
Haleluya. Usingoje kama mimi nikiingia kwa mkutano ndio nisibe. Amen. Kwako tenda vio vitu kutokea kwako, furaha iwe kwa nyumba. Haleluya. Amen. Tena usiogope kupea mwanamke wako pesa. Huyo ndio mlinda pesa. Wewe ni mharibu pesa. Mlinda pesa ni mwanamke. Ukikaa naye umwambie pesa kaa naye. Usema kweli kutoa inakuanga ngumu. Mpaka hata utasahau atakuuliza ne ati enda kwa pako mali ile ulinipa juzi. Ulikuwa tu uko nayo hujatumia, si uniambie niweke. Anasikia neno nyomfanye nini? Ukifanya kitu peke yako kwa nyumba peke yako bila mume wako, bila mume wako na mke wako kwa ukora, hiyo kitu kitakuweka wasi. Ika kiosi kuwa mzuri, fanya na mke wako. Fanya na mume wako, vitu vitakuwa nini? Umeona? Lakini sijui niseme nini kwa nyinyi watu hao wa Butula. Kile nataka Yesu asitokee kwa mahali karibu na nyinyi. Awe tu karibu.
Hakutakuwa tasa kati ya wanyama wenu na mifugo,
Hata wanyama hao watakuwa tasa. Ni makosa hata ng'ombe zenu kukufa. Mimi sijafurahia. Kama mtu anaweka hapo kitu ng'ombe sikufa, huyo tutampiga rungu atakuja kufa. Mpaka muwe na mifugo. Hapana mwapinge kuwa na mifugo. Nataka muwe na maziwa kwa nini? Tunaona maziwa imekuja.
na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Atakuondolea nini? Hujasoma vizuri. Soma kwa nguvu.
na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya ayajuayo ya Misri.
Atakuweka maradhi yoyote, atakuondolea magonjwa. Muna masikio. Atakuondolea nini? Magonjwa itakikani kwako. Amen.
Lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Wale wanakuchukia na atafanya nini?
Atawapea magonjwa.
Si ndio atapea mgonjwa wako hii? Kumbe mimi sitakuwa na magonjwa, watapea wale wananichukia. Kama unanichukia, utachukua magonjwa yako. Nitaenda kuishi vizuri.
Nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako, jicho lako lisiwahurumie, wala usitumikie miungu yao, kwani litakuwa ni mtego kwako jambo hilo.
Yes. Yaani itakuwa mtego kwako jambo hilo. Yaani jicho lako lisiwahurumie. Ndio unapoona Yesu akikaa mbele yako. Nataka niwaambie kanisa, Yesu atawabariki na kulingana na mahubiri yangu ya leo. Amen. Haleluya. Lazima Mungu awape haja ya moyo wenu na nyumba ya Mungu iwe na baraka. Amen. Watoto wenu lazima waishi. Wanasema hatutakuwa hapa na tasa. Kama huko mtasa ama ulikoma kusaa. No, bado una miaka 59 utapata mtoto wa uzee. Hatutakuwa na tasa, zimekataa. Ukifika 60 hutasa. Lakini kuanzia 59 kurudi chini. Sawa watoto. Andiko nasema tutakuwa na tasa hata ng'ombe zetu.
Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje kati ya miliki yao?
Yes.
Usiogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote.
Yes.
Uyakumbuke hayo maajabu, majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu, na mkono wa nguvu na mkono ulionyooka uliokutolea nje Bwana Mungu wako.
Yes.
Ndivyo atakavyofanya Bwana Mungu wako mataifa yote unaoogopa.
Unayeogopa Bwana atafanya vile alifanya Farao. Nataka nikwambie, ule mwenye adui wako watampa magonjwa yako. Mmesikia maandiko ikasema ule anakuchukia huyo, magonjwa nyonge igonjeka, hata kama ni pressure watapea ule. Hata kama na ulcer watapea ule. Wewe hutakuwa na magonjwa hiyo tena.
Tena Bwana Mungu wako atampeleka mavu kati yao, hata hao watakaosalia, hao wajifichao waangamie mbele zako.
Yaani hata waliojificha watafanya nini?
Waangamie mbele zako.
Ndio unapoona Yesu wa Nazareti, mimi naelewa. Ardisa mighty leva pai disonza lori skata leva baba insonza. Pai.
Mtu wa shetani asikutishe, kwa maana hawezi kupeleka popote. Mtu wa ibilisi asikutishe wewe. Nataka nikwambie mtu wa shetani asikutishe tena. Maneno ya kusema atakutisha tisha utaona. Mwambie nitaona Yesu. Jibu yeye, mimi nitaona nani? Yesu. Mimi siwezi kuona wewe. Kataza huyo mtu, kazi ya Mungu iendelee.
Usiingiwe na kicho kwa sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako, Mungu
Usiingie na jicho. Jicho ndio nini? Kichwa. Usiwe na macho ya madharau ama ni kijicho. Andanje unajua Kiswahili?
ni uoga tu.
Eh?
Usiingie na uoga, na uoga
Usiingie na nini? Kwa maana Mungu ako.
katikati yako.
Si ndio Biblia inasema?
Amen.
Yaani wewe na huduma Yesu akutendee mambo makubwa. Amen. Usio muoga kwa huyo mtu. Mimi Kiswahili sikuenda kwa shule, maana Kiswahili naulisanga Andanje. Na Andanje pia huko alianguka. Kiswahili pia alianguka.
Mungu wako yu katikati yako, Mungu mkuu mwenye utisho. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele zako kidogo kidogo.
Ataitupia mbele. Hapana yote. Andanje nako vile amegeuza kidogo kidogo. Na unatakanga iende sahihi. Andanje anasema toka mara moja kwa maana sio beti. Mtu asio beti anataka tu mara moja, lakini Biblia inasema mataifa atayangamiza kidogo kidogo.
Haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka
Usiangamize mara moja, wasije wakaongezeka kwako.
kwako wanyama wa mwitu.
Sasa utakuwa mnyama wa mwitu, wakakuongezea mnyama wa mwitu. Si mara moja. Taifa tuipeleke. Nataka niwaambie watu wa Mungu, mimi vile naangalianga maisha yangu, Mungu aliniambia nitaishi miaka mingi. Na wengine wananiulizanga ati ukienda utawachia nani? Wainjilisti wameanza kuniuliza na mapasta. Wanauliza mwikulisi pasi na wakalekele wino, unaona yonga bareva. Hiyo swali utajibu kweli? Sasa Mungu akikwambia utaishi ulimwengu huu miaka 158, nikilipa hii shetani 20 tena. Sasa itakuwa 100 na ngapi?
68.
Ile mwenyewe Bwana aliniambia, nilikuwa kwa kifungo, aliniambia miaka nimekupea kuishi duniani utaishi miaka 158. Wewe utakuweko? Utakuwa huko kweli? Kama watakuongeza ndio utakuweko. Naona wachungaji wanaanza kuulizana. Mwingine ananiuliza, mchungaji Samia huko, hii kiketi utawachia nani? Ni cha kugawa? Hii kitu cha kugawa. Tena mwingine Mumias ananiuliza, wote wa Busia wananiuliza sana. Kwa hiki kitu utawachia nani? Andanje hajaniuliza, ambapo anauliza tu Karo, lakini mimi hajaniuliza. Andanje anauliza tu Karo, bwana, tuendelee na huduma. Maneno ya kusema ataenda lini, hiyo hajaambia Karo. Amen. Unajua Karo angeniambia ataenda nje, ananiuliza utaenda lini? Uzuri wa Andanje kazi yake ni kuendelea na huduma. Nampendea tu kuenda kwa huduma na nafanya huduma. Sasa anakuwa swa huduma yake huko shwapet. Amen. Ndio nimeingia hapa. Amepata watu pia wa hapa wa shwapet. Akisema ati tutakuwa na changizo mmalizana na yeye. Maana kutangazwanga jina kwa hapa kweli ni vizuri. Anakuita jina la sasa utasikianga fulani fulani kama umekuwa hapo sasa. Hiyo kutangaza jina hata mimi sitakingi. Malizana na huyo mtu mwenyewe atiki tu. Maneno ya kukuja Benerima hakutoa. Nerima hakutoa. Si vizuri. Watu wenye wako hapa waswabeti hao, nataka nikwambie Mungu ataenda kuwabariki mpaka utashangaa. Haleluya. Kwa maana wanajua ni kwa nini wako kanisani. Wanajua ni kwa wanafanyia nani? Wanafanyia Mungu, si mtu.
Ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako, atawatia mashaka mashaka makuu.
Mbele yako mashaka mashaka makuu.
Kwanza mimi natakanga uimbe sana. Nimeona sasa umekurudishia upako uko sawa kabisa. Nimeona sasa ulikuwa umesika ndani jana fanya namna hiyo unaendelea. Na mkutano kwa hayo kwa kabisa. Kwa hayo byo mundu lango mbu. Pero na nyanga ario. Pero mkutano uko liasi. Sawa. Lakini kwa nini nakulio? Nilimwambia hapa hakuna cha kufiana. Hakuna. Hata kwangu hakuna. Heshima inakufiana, tutaenda kwa kama tunaenda kama maharo. Tumevaa maleso na mdiro, lakini tukiwa hapa ni udu. Amen. Nimeambia mshani wefu. Mshani wefu. Guardian. Kwenye mrako mhubiri. Ahubiri, ahubiri, afundisha bantu. Basi. Sasa watu wengine wafikirie huyu nakhufiala huyu. Unajua? Hadi sasa unajua? Huyu msichana mwenye huyu ako naye ni wa Violet. Msichana ule. Msichana mwenye amekaa ule ni msichana wa Violet. Si ati ya kubahatiza. Mwenyewe. Awache kumsalimia Mungu. Asifiwe Yesu, mtumishi wa Mungu. Yaani kusema 500 itakuwa baadaye. Tukisema ni mrefu tutatishia kuja kwa mkutano. Kama hana pesa hatafanya nini? Salamia makono matupu. Siku yenye umebarikiwa na soda, akunywe soda. Hata yeye akibarikiwa na soda, ukunywe soda. Ni ndugu katika Kristo. Usiwache wakalale njaa na uko nayo. Watupie hamia. Wapambane nao. Waende na omena. Siku zinaenda, amani yuko hapo. Anafanyaga? Basi. Mimi nataka na mfyala ina mpigie makofi. Nilimkataza huyo mtu alikuwa anaishi kwa Jethro mkwewe. Musa kwa jikoni ana bibi ya boma hii. Wewe ungefanya hivyo? Hiyo vitu wanakufia sisi tuliachana nayo. Baada ya mzengine huko nayo. Nikienda kwa nasikawa na isipokuwa siwezi fanya busu takatifu. Hiyo hapana. Mkono tu. Nenda kusema hiyo ndio heshima niko nayo peke yake. Lakini mimi nimesalimia Paulo. Sifiwe sana mtumishi wa Mungu. Mko salama? Hapana. Nataka mkono. Sifiwe sana mtumishi wa Mungu. Hiyo hatuna. Amen. Watu waliomjua Mungu, hiyo vitu inakuwa imetoka kati yenu. Utukufu peke yake. Amen. Kaa ukielewa Yesu akuwe kati yenu. Chochote ulemavu wetu, upande wako napanda na shuka, upande wako uko na kitu nakula. Wewe pia ukilemewa mimi nakupea. Hiyo ndio huduma. Mimi na kufiana wote niko nao. Yule alikuwa kwanza naye yenye nilisika juzi. Nilikuwa kwa mkutano Kimba. Abengi baingananga wino walinda ingo. Daktari Yesu. Emama wengi baingananga niyo walinda bana. Mbona zangu ndakubeka. Nendelea sasa. Wengi baingananga wino walinda ingo. Yeah! Akaamka chini. Piga hiyo pepo. Nguo zinaperuka. Anaamka chini ananiangalia, anamwambia sasa unakufia umeenda. Uwilibeka. Hii ikaisha hivyo. Wanamusa huyu Sibale. Siku moja anasema Baba, katika jina Yesu walio wagonjwa. Naona tu pukuyu. Piga hii pepo, toka huyu mama. Kaamka chini akaenda dunia mama. Asifiwe Yesu. Shena ina nafuyala. Ishieno ni shetani. Lazima amtoke mtu yoyo. Sasa ule tumezoeana. Hata nikienda huko wakanipa njugu nafanya nini? Obama kama yuko hapa na muhogo nachukua nakula. Asu ikhalasi uli mukhwe. Ana madam wabona. Ikhalasi mbola tawe. Tuseokoka. Hiyo vitu tu tumefukuza imefanya. Hiyo ni utakatifu.
Na wafalme wao atakutilia mkononi mwako, nawe utalipoteza jina lako litoke chini ya mbingu. Hapana mtu atakayeweza kusimama mbele yako hata atakapokwisha kuangamiza.
Yaani utapoteza jina lako kutoka mbinguni. Hata hakuna mtu atakuja kujiangamiza, kwa maana wewe utakuwa umeweka uwezo. Ndio unapoona Yesu anakutendea makubwa. Amen.
Haleluya. Siku hizi Yesu wanasema, watu wanasema mlileta Yesu mkaharibu mila. Yesu ni jina la huyu jamaa Swabeti. Huyu ni Swabeti. Yesu pia ni akikwambia atabariki. Niliambia mama mwingine utabarikiwa mtoto. Anafanya mdomo. Utabarikiwa mtoto kijana. Najua ni bibi ya pastor tu. Alikuwa amezaa wasichana. Anafanyia mdomo. Na roho ikaniambia amenifanyia hivyo mdomo. Nilienda kwake nikamwambia, wakati nilisema utazaa mtoto mdogo kijana, uliniambia namna gani? Tulifanya hivi mdomo. Sikujua. Nilikuwa nafikiria tunafanya usawa kama mtu wa nyumbani. Mimi sina msaa. Mtoto ukizaa kijana utafanya nini? Mtoto mwenye kwa tumbo utazaa kijana. Eh? Sijui nitakufanyia nini. Bwana yake akanipa kondoo, pastor. Akanipa kondoo. Atienda chinja, ilikuwa kondoo yenye haijakatwa mkia atiita sana. Iko kwangu ina mkia, lakini imezaa watoto wangapi? Ukiona ina mkia tu. Sasa kuanzia sasa hivi sikatingi makondoo nini? Mikia kwa ajili ya hiyo kondoo ya huyo mtu. Na alisaa kija akaniambia sasa, akajipanga na kondoo. Nataka nipelekee mtumishi wa Mungu kondoo. Kufika asubuhi Jumapili, anapata kondoo kamefanya meno namna hii. Si ulikuwa na kananga? Vitu vilikuwa havina sua beti, wachana navyo. Ulisahau tena, sasa ndio nataka kuleta kondoo. Wewe mtumishi, tumelinda tu kondoo yao ikafika hivi. Kwa ajili ya mtoto tutoe shukrani. Kufika asubuhi kusubiri tunapata kakora meno. Umereivya. Unajua kanakauka usiku. So nataka kuleta Jumapili. Wanaweka Jumamosi. Wachamu asubuhi. Bwana kondoo ile tusema iende kanisani. Kuja uone imelala chini, pasa na mwita. Kuja imelala hapa sijui tu ya Musa. Acha khora meno. Umeleka. Ulikuwa umekataa, umenifanyia mdomo. Achana na swabeti. Swabeti. Swabeti yalula lakini ezeka zine no mulai. Musambu liongo lakini ne saka sirikangala. Kasika senyene. Mlambo swabeti lakini ezeka zindi nyala kumchokosha kabisa. Paka mbare mbwa nyala kuchoa kuyo mukhasi mbuni okera ni nama lakini nifasa sana.
Sanamu za kuchonga na za miungu yao mtaiteketeza kwa moto.
Yaani tutateketeza sanamu zao katika moto. Ndio unapoona vyote, ndio unaona vitu vya kina na vya leo tunateketeza hiyo vitu kwa moto. Amen. Hatuwezi kuweka mila ndani ya huduma. Hatuwezi kuweka mila ndani ya kazi ya Mungu. Amen. Hiyo mila ilikwisha na wakati. Hatuwezi kushiriki ibada za wafu. Amen. Sisi hiyo hatuna. Mimi najua Marachi mmependa vimwero kabisa. Kwa ibada za wafu kila saa ni vimwero mkwere. Mwana mwana. Abo Marachi muli bandu babi. Mulinga banyolo. Ndio unaona waliwaita nini ni Rachi? Wale bara Marachi. Umunyole bole muli babi Marachi. Kwa Kijaluo baile tu mtu Rachi nini? Efinywero. Babwire bitamba. Walero kwa matuma. Obanyola mbirange ngira Marachi. Ngira mama sita. Ingoko bambale. Mutsana. Kucha makumbusho. Makumbusho. Amakumba. Mu lugha ya kawaida ni makumbusho. Na unajua kwenda kukumbusha ule mwenye ulikuwa umewacha huko, unajua ni makosa sana. Si tumeenda amakumbo chiro kukumbusha mundu ulia umalekana nicho kuteka. Niyo maana ya makumbusho Nyasaye kuna maleo. Onyole Mkristo achira wanaoleta muziki hapo. Vile tulikuwa na zamani. Aye munganga. Huyo ni Mkristo. Mtu mwenye anajua Mungu. Amefika huko anafanana nao.
Wanashangaza watu. Ndio naona watu wanasema Bwana anawashangaza. Ndio unapoona. Nocho yema samu mko. Wanyira. Hiyo ni Mkristo. Mkristo. Mimi nashangaa katika nchi ya Marachi. Muziki ya amakumba, yani makumbusho.
Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao,
Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, kwa maana hao watu uliwakataa.
wala usiitwae iwe yako, usije ukanaswa naye, kwa
Kwa maana ukichukua hiyo pesa yao utanaswa nao. Ukichukua ng'ombe yao ya matanga hiyo utanaswa nao.
maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ni machukizo.
Na machukizo usitie ndani ya nyumba yako,
Usiatie.
ndani ya nyumba yako, usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake.
Yaani utakuwa kitu cha haramu na ulikuwa umeokoka. Amen. Mfano wake ni kitu cha haramu. Bwana asifiwe. Najua leo nikuja tu kuwafundisha muelewe. Haleluya. Leo ni maombi tu mazuri ya baraka, ni kila mtu atafunguliwa. Haleluya. Kazi yenu inataka ibarikiwe na nyumba zenu ziwe na amani. Kanisa hili nataka kila mtu ano. Nina konda konda hapa. Sijaona kwa mtu mwenye amekonda hapa. Wibo peke yake ndiye amekonda juzi. Lakini atanona tu. Bora msaa kuja. Lazima kila mtu stress imtoke anone. Wote anakaa kwa kanisa na wamekonda tu, nachukua oh sina mbele na nyuma. Oh unajua mimi sina mbele na nyuma. Umemchukulia Mungu wapi kuwa mbele na nyuma? Nataka nikwambie mpende Kristo na moyo wako wote.
Usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake, ukichukie kabisa, ukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharamishwa.
Yaani kitu kilichoharamishwa kichukie kikatae, kwa maana watu wamekatalia mila. Bwana asifiwe sana. Mwangalie Yesu anapokaa ndani ya maisha yenu. Watu wa Marachi, Yesu awape neema muwe na huduma. Amen. Haleluya. Ndio uliona nilisema Franco akiimba mimi nasikianga vizuri tu, hata akiimba mbaya. Najua ni kwa nini alitoka wapi na kwa nini alikuja kuokoka. Amen. Haleluya. Ilikuwa mfano mgumu Franco kuokoka. Kwenda kwa boma kila mtu angeokoka. Kwa maana walionanga Franco vile alikuwa. Sasa hii kila mtu anasema sireko kidogo da. Nataka Franco aendelee da. Ni vyonyene. Tutaona da alafika alole na da. Vyonyene. Karo yako kwa wokovu. Alice yako kwa wokovu. Tena ni viongozi wanaongoza watu wengi. Franco ni kiongozi. Hakuna mtu kwa boma yeye si kiongozi. Mabibi zao ndio bado. Amen. Huyu ni kiongozi. Huyu Alice ni namba kanisa upande ule. Huyo ni diko tena msimamizi wa vikundi vya A. Wakiita huko yeye ndio anasimamia. Franco ni mse kanisa hapo. Watu wenye waliokoka kwa boma wana uwezo wa kufanya huduma. Amen. So unaona vile kazi ya Mungu inaendelea. Tena ni mwimbaji. Haleluya. Abadonga basambwe da, abantu mbweba mbweda, bwekata Franco da, Franco da da. Wangejifunza kwa huyu, boma hili limekuwa limebadilika lote. Ana undi alimo mutiti fana mbuwi. Efe kumala mkutano ana bolamba lete muziki batoko bindu bukulekera. Atalali siaba kandi katera kuso mitambo fana mbe la mbuwi. Yateche mutiti mwene. Chali. Efe kuhamala mkutano kwa kwanza kuhubola bantu babariki mudala na kandi yolambo hadipa ulambo bwana onyesa muziki kufuna kwende.
Alice nabitumule findu vino birula biti abanaiti si hatumula unaiti nompole unaiti akenda namna ndani. Lakini omundu lango mbu Alice yeye ndiye anajua wokovu wa Franco. Unaniambianga ndugu yangu, nilimwambianga na nakataa. Niambia unanitia nini wewe? Nataka kumuuma mapua. Sasa akiimba siwezi ona shida. Ukiona akiimba hapa mimi nafurahianga mkutano wake. Nilikuwa nataka hata aende kwa Kristo ainuke juu. Amen. Hata akiimba vibaya, wacha aimbe hata mbili tatu ipanguze moyo wake. Mali alitoka si mali rahisi. Mwingine ako semeji yake aliokoka akiwa Sibali. Siku moja natoka kwa Franco naenda kwake. Nakutana na customer wachanga, naingiana naye. Wachanga natoka nje, mimi naanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu ombea mama huyu, pepo mchafu imtoke. Kumaliza. Customer arle rwa inda hamuchukira changa. Bukula 200 uche. Ne mulenga. Bale tambo kule 200. Biblia inga mtakula vile ya bantu haina hapa. Amen. Changa. Ngende kwali kuichira nayo kweli. Enyingira munzu yandikisa munzu sibarabe changu mwembi siyakosangara misi. Asias yatiranga mapepo. Yole abasias. Yola sa mungo mulya. Sheno simwingira. Ano sibola mbe Franco ni ajuwe. Yenya afinye bache musiama sila Franco ngwe chengewa ya malona kula. Mwambie ngo uzia watu wengine. Mimi ni mtu wa mbinguni. Haleluya. Hiyo ni ishara kubwa. Na kuombea sana nyumba hiyo plastic kuisha Maragoli ajue mume wake ni mzuri. Amen. Ambia Maragoli kama ni mwa mdomo atakonda. Mtu wa mdomo anakondanga. Akiwacha mdomo atanona. Kwa maana wanawake ndio wananonanga na wanaume wanafanya nini? Awache mdomo afanye nini? Noma kwa sababu so kwa mnerangata. Amen. Mimi kazi yangu kusema ninaenda. Umunota. Ndio mna so tuliaho. Shino sikurule mukhore Nyasaye mirimo. Amen. Mtu anataka konde ni huyu, lakini mwanamke anataka konde kweli. Unaona mimi nimejaribu kunaona kidogo. Madam hapa pia ni mambo mengine. Hajakula amekula ni kawaida. Anangene ni size yake na madam iko sawa. Madam si mbaya sana, lakini kile kinafanya nakonda sana mimi najua. Hiyo siwezi kuambia hapa. Niwaeleze. Shamba 24 hours. Ndio mtu akaingi chini kutafuta huyu jamaa kule na watoto wasome. Kwa shamba. Oyo. Yesu kana na bali. Abasambe yakala ongesendi ya enda iwe sokhola. Hata aliye. Amala kulia cha musamba. Mwenje kwa kama matuma kange katonyere kunjira. So hata oliao. Inafanya anapunguka kidogo. Lakini mhuduma anafanya kazi ya Mungu, anafanya huduma kama Franco. Kila mtu hapa amepewa huduma. Huyu anaimba ni mzee kanisa. Huyu ni mwimbaji huko ni mwalimu tena anafundishanga. Tena msimamizi wa vikundi, ni msimamizi deacon. Pia ni deacon. Amen. Si unaona hiyo ni huduma? Na abana ni keranga na ngaya kule kwa lazima baso. Amen. Mungu atampumzisha kama watoto wamesomako wamefaulu. Na watoto wote wakifaulu wanakupeanga. Robo ramo unanga yambo kule ubera bana. Pesa yenye nalipianga watoto school fees pia nachukua ninunue nyama kwa sababu nikule. Ili maana yake hata akikataa ile mimi nitakuwa nimekula kwa nini? Nyama. Kuku senye naenda kuuza nipeleke huko, moja na chinja na moja na peleka kwa shule. Siwezi peleka yo. Kwa maana masomo ni yako, wakati atamaliza atasemanga nilikulazimisha unisomeshe. Sikukulazimisha. Amen. Hallelujah. Lakini watoto wasichana ni wazuri. Watoto wasichana ni nini? Mtu anasemanga wasichana ni wabaya, ukisomesha alafu afaulu. Unajua huyu ndiye analindaka boma. Mumeona Kitanda nimelala kwa John ya kijana. John kijana ndiye alinunulia kitanda yenye nimekuja ghorofa hii. Ni nini? Huyu ndiye anafanya anakuwa na thermos. Kwangu wanapasua na nanunua. Wanapasua. Wako huko akileta wiki moja. Puhu! Eng'ombe mrie. Mtaki niwe na thermos. Huyu ndiye ananiletea. Mpaka hakikize baba amepata kitu. Akiwa bure najua tu ako. Na angekuwa amefanikiwa ako na kazi kubwa. Si watoto wao wangesoma. Sasa mtoto msichana hapana cheza na yeye. Mtu usidharau mtoto nini? Ukitaka kukosa kudharau mtoto msichana, enda kwa John uone sai. Sisi tumenunuliwa vitanda vya ghorofa. Juu na chini. Duve mbili mbili. Ipilo mbili huku mbili huku. Una towel, una slippers yako ilikuwa tu hiyo ni ya mtumishi. Na taweli yake ilisimama hapo. Kijana angefanya hivi? Ako na kijana, amewahi kununulia yako hivi. Sasa mtoto msichana tumuombee anapofanikiwa Mungu boma linakuwa limefanya nini? Mlina marwi ya kusikia. Lakini usema ukweli, sitabariki mtu mmoja, lakini nyinyi wote mbarikiwe. Mline miemle lakini. Okule kuna aliza mungolo mpaka saa 2 kulia kulia. Hana chane singa. Nabo msatsa na go khani mkula step 3. Step 3 naye James akaamua, hiyo ni kuua. Na mimi nimalizana na hiyo step so. Lakini Mungu amani afanye nini? Hata mwenye alileta hii Morris chair, Mungu afanye nini? Unaweza beba kikoshoni yako lete kanisa. Hawa yeye. Natamani usiwe kwangu, lakini sasa hata pastor alikuwa anataka abebe apeleke kwake, lakini akaona iletwa kanisani. Lakini hawezi kuambia. Amen. Mungu awabariki. Kitu nataka kwanza awape uzima kwanza. Kitu nawaombea mbinguni, Mungu awape nini? Uzima. Vitu vyenu vyenye mnafanya vifanikiwe. Mashamba mnaopanda, Mungu aweke ndani mbolea, mwanze kuvuna vizuri. Yaani nataka maisha yenu ichange kabisa. Amen. Ukizaa mtoto kama Adisa, wachana tu naye. Sio kula kwa jana. Na kanga nimekaa kwa nyumba sasa naanza kuwaza. Lakini leo wanaanza kuniuliza Domena iko wapi? Nasikia ndio ndio. Rose sijui nani. Rose huyu nani? Ache. Mama barikiwe. Amen. Unakuwa na mawazo mazuri. Haleluya. Na waombea nyinyi nyote muwe na moyo wa kuinuka juu, baraka zenu ziwe kwa nyumba yenu. Amen. Watoto wenu wabadilike. Hata kama mnasema yule hajabadilika, mimi nitaomba peana msichana mwingine mimba alafu aoe. Mna masikio? Mungu amani awabariki. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba. Kristo naweza Baba Mtakatifu ulio mwema. Kila mmoja na mahitaji yake leo hii.
Ndio Yesu.
Kila mtu amekuja mahitaji yake.
Ndio Yesu.
Yesu anajua mahitaji ya kila mmoja.
Bwana majeshi.
Unajua kazi zao Baba, weka mkono mwa Bwana.
Weka Yesu.
Wengine ni wagonjwa Baba yangu Yesu.
Oh Yesu.
Wengine hospitali zinakoa Bwana.
Oh Bwana.
Wanameza madawa hawaponi Yesu.
Kristo Yesu.
Nataka leo huyu mwana wa Mungu waponye hao watu wote.
Oh Bwana.
Hata watoto wadogo na kabili mkono mwa Yesu.
Waponye Bwana. Oh Yesu.
Yesu tangulia uguse boma hilo.
Tangulia Bwana.
Beseka ingolesa. Pai ginese. Pala indelelesa. Ribosa glode leva sata mayo na glory is gone. Olo di bisato nenza glory sa aipadanza glory. Wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio Yesu.
Wewe ni Yesu.
Ndio Bwana majeshi.
Bomoa misingi ya shetani.
Bomoa kwa jina la Yesu.
Bomoa misingi ya ibilisi.
Bomoa kwa jina la Yesu aliye hai.
Piga shetani huyo
Piga kwa jina la Yesu aliye hai.
anapoharibu mali zao, hata ng'ombe zao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba ulisema utalinda, hata makuku zao utalinda, hata kazi zao utalinda.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Vita hata kazi zao wanapofanya zitakuwa na mafanikio.
E Bwana. E Bwana.
Nataka leo hii fungua kila mmoja hapa aliyofungwa na nguvu za wachawi.
Bwana majeshi. Fungua Yesu. Fungua.
Baba kemea aliyofungwa na ukoo, vunja hiyo.
Kemea kwa jina la Yesu aliye hai. Vunja kwa jina la Yesu.
Aliyofungwa na majini ya ukoo, piga.
Piga kwa jina la Yesu aliye hai.
Aliyofungwa na Freemason, piga hiyo shetani.
Piga kwa jina la Yesu.
Pai insan toleba pai glory leba sata. Riba glory leba see my honor glory in time. Yeah. Baraka baraka gurume chenende glory see. Hamole nsi libo sa glory leba sata glory leba sata. Wewe ni Mungu.
Ndio Yesu.
Wewe ni Yesu.
Ndio Bwana majeshi.
Najua shetani hana mamlaka katika mkutano huu, hana uwezo.
Hana kwa jina la Yesu. Hana kwa jina la Yesu. Hana kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo Bwana, funga waya moto, funga waya moto, mapepo piga,
Kwa jina la Yesu. Funga Yesu. Funga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu aliye hai.
mapepo twanga hiyo, vitu vilivyofunga watu wa Mungu piga hiyo Bwana.
Twanga kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kwa jina la Yesu aliye hai.
Ishidi lenza glory, sidi lenza glory, my honor glory send. Ribo sa glory leva sata glory ba. Pa! Yeah! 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 Hiyo baraba. Pa! Wewe ni Mungu.
Ndio Yesu.
Wewe ni Yesu.
Bwana majeshi.
Wale wanaumwa na vichwa, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa alisa, wala uchawi na uganga, iwe ugonjwa wa ukimwi, piga hiyo magonjwa yote ya kansa, piga hiyo.
E Bwana. O Yesu. E Bwana. O Jehova. Piga kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kwa jina la Yesu aliye hai.
Ishiri mpai Baba, kukosa amani, kemea hiyo pepo.
Kwa jina la Yesu.
Taka Roho wa Mungu ashuke mbele yao, kila mmoja aone utukufu wa Bwana.
E Bwana. Ndio Yesu.
Tunapoomba hapa Yesu, ombea msichana aliyotoka mbali huyo, baba yangu muombee kabisa.
Yesu. E Bwana. E Bwana.
Vizuizi na magonjwa kemea.
Mea kwa jina la Yesu aliye hai.
Anapokuwa safari yake Baba, kemea ibilisi.
Mea kwa jina la Yesu.
Baba anaporudi uwe Mungu Bwana.
Baba.
Baba talanta zake leo ni baraka yake anapewa.
E Yesu. E Mfalme.
Baba mwenyewe utafungua njia zake.
Fungua njia Bwana.
Nasema asante, nasema asante kanisa mzima Bwana, utukufu kurudie.
Asante Yesu. Asante Bwana majeshi. E Bwana. E Baba.
Sina swali lingine.
E Baba.